Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana siku ya leo tunaposalimiana leo, salamu zimegeuka kidogo. Tukisema Yesu amefufuka, tunajibu tunasema amefufuka kweli kweli. Kwa hivyo leo tunasema Kristo amefufuka, alafu tunasema tukiwa nyumbani ama mahali ulipo kwamba amefufuka kweli kweli. Basi tuombe. Asante sana Baba yetu wa mbinguni kwa nafasi hii umetujalia. Naomba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Basi wapendwa, leo ni siku njema, siku kuu, siku ya ushindi sana ambayo tunakumbuka kule kufa kwa Yesu ambaye alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Na kama Yesu Kristo hangefufuka, basi leo tusingekuwa na ujasiri wa kumhubiri na ujasiri wa kuendelea kukiri ya kwamba yeye ni Bwana. Lakini tunataka tushukuru kwa sababu alikufa kwa nafasi yetu, sisi ndo tungekufa. Tunasoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kuanzia fungu la 51 ama 50 kuendelea. 1 Corinthians chapter 15 from verse 50 nasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haiwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuka ama watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo utakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Wapi e mauti kushinda kwako? Wapi e mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Tuko na mifano mingi jamani, mahali huko nyumbani unaweza jisomea hata kutoka Yohana mlango wa 20 kuanzia fungu la kwanza mpaka 18. Utapata watu ambao walishuhudia ufufuo wa Yesu, na Yesu alipofufuka kuna mambo mengi ambayo kuna watu wengi alijitokeza kwao, na kabla apae kwenda mbinguni alikuwa amewatokea watu 500. Kwa hivyo it is true that Jesus Christ indeed resurrected. Kwa hivyo jamani, leo tunakumbuka siku kubwa sana. Tunakumbuka katika Agano la Kale, katika Edeni, Adamu na Hawa wakaambiwa ya kwamba watakufa. Kifo kilitengenezwa na Mungu mwenyewe, lakini hakikuwa na nguvu. Mwanadamu ndo alikifanya kifo kuwa na nguvu, maana alipotenda dhambi basi kifo kikafanywa kuwa active. Lakini kifo Mungu alikiumba na yeye ndo alitaja wa kwanza, akasema ya kwamba siku mtakapokula mti huu wa mema na mabaya, hakika mtakufa. Kwa hivyo kule kufa, kifo kiliongezwa nguvu na mwanadamu mwenyewe alipohusika katika kutomtii Mungu. Hasa walipokosea, shetani akafurahia, akasema amechukua watu wa Mungu. Lakini Mungu naye akaona afanyie shetani ujanja ya kwamba akaweze kutoka mbinguni na avae mwili wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hangeweza kujikomboa mwenyewe, lazima Mungu ahusike. Ndo Mungu akaamua atavaa mwili wa mwanadamu, isipokuwa Yesu alipokuja yeye hakuwa mwenye dhambi, maana dhambi ndio inafanya kifo kinakuwa na nguvu. Mwanadamu wa kwanza, Adamu wa kwanza, alikifanya kifo kuwa na nguvu, lakini Adamu wa pili kwa sababu ya kukosa dhambi na alipowekwa msalabani, shetani akafurahi akasema labda amemweza. Kumbe yeye shetani ndo aliwezwa na Mungu na Yesu Kristo, manake alikuwa alimtrick akiona kwamba sasa atamshinda Yesu. Lakini Yesu pia mwenyewe anasema ya kwamba yeye hakuna mtu anaweza chukua maisha yake, na pia hakuna mtu anaweza kumzuia kufufuka. Sasa shetani alipoona kwamba Yesu amekufa akafurahi, lakini alishindwa siku ya tatu. Ndio maana siku ya Yesu alipofufuka kwetu ni ushindi, kwetu ni furaha, tunafurahia sana, tunamshukuru Yesu kwa kufa, maanake sasa tuko na ujasiri. Na Paulo alipogundua haya Akasema, akadea kifo, anakitishia na kuambia, kuwapi e mauti kushinda kwako? Maana alijua ya kwamba kwa kufa kwake Yesu Kristo makaburi yote hayana nguvu, hayawezi kumshikilia mteule wa Bwana. Sasa makaburi japo yana exist mpaka saa hii, lakini haya makaburi hayana nguvu. Watu wako pale lakini hawatamezwa na kifo, hawatamezwa na kaburi, kwa sababu tayari Yesu aliposhuka, hata wale ambao walitutangulia kwa imani, kina Ibrahimu, kina Musa, basi alipofika pale kaburini akanyang'anya shetani funguo. Jamani, nataka niseme ya kwamba tunayo nguvu ya ufufuo na tunapewa ujasiri kama Wakristo ya kwamba sisi tuko na matumaini. Ndio maana Biblia inasema kwamba watakao niamini wajapo kufa basi wataishi. Jamani mpendwa, nataka nikutie moyo mahali ulipo, haijalishi ulimpoteza mwenzako ama ulipoteza mtu akatutangulia mbele za haki, lakini tunalojua ni kwamba Yesu Kristo aliondoa uchungu wa mauti. Mauti hayana uchungu tena. Sasa lililoko ni mimi na wewe kumpokea Yesu awe Mwokozi katika maisha yetu, na anapokuwa Mwokozi katika maisha yetu, basi sisi tunajua kwamba tujapolala basi tutaishi. Kwa hivyo ni good news, ni habari njema ya kwamba mauti yamemezwa na kifo cha Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Kwa hivyo ni furaha sana ya kwamba tuko na ujasiri kama Wakristo na hatutaogopa lolote, kwa sababu tunajua Yesu Kristo alitutendea haki, akatufilia makosa ambayo alingehesabiwa kwetu, akasimama katikati akiwa ametubebea hayo. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikueleze kwamba ni vizuri kumpatia Yesu maisha yako mahali ulipo. Na wewe uliompatia Yesu, kumbuka ya kwamba Yesu anatamani sana uendelee kumwishia yeye na kuendelea kudumu katika kutenda kazi yake. Amesema usitikisike, tuimarike, tukafanye kazi ya Bwana pasipo kusukumwa wala kubembelezwa na mtu. Kuna wenzetu ambao walitutangulia mbele za haki ambao walikuwa ni martyrs, wakasema ya kwamba the blood of the martyr is the seed to the gospel. Hawakujali kama watu watawaua, lakini walijua kwamba hata tukiuliwa kwa ajili ya imani tunajua kwamba tunalala na Bwana. Wale ambao wamekufa mbele za haki tutawapata pale juu mbinguni, vile tunaimba na wale waliokufa tutawaona mbele za haki. Lakini kwanza tunataka tumuone Yesu Kristo ambaye tunaanza kumuonea hapa duniani. Kwa hivyo mpendwa, na kutia moyo, usimame na ujasiri na kwamba ufufuo ni kweli kabisa na ni nguvu kwa Mkristo. Kwa hivyo sisi hatutakufa bali tutaishi, nasi tutaendelea kusimulia matendo ya makuu ya Mungu. Naomba kwamba biashara yako ambayo ilikuwa imekufa, mambo yako, project zako ambazo zimekufa, basi zikapate kufufuliwa na jina la Yesu, zikafufuke mahali ulipo. Nyota yako, chochote unatamani kifanyike, kikafufuliwe katika jina la Yesu. Na tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa zawadi ya maisha ambayo umetupatia, na zawadi ya maisha hata baada ya kufa miili yetu, ukatupatia Yesu Kristo ambaye alisimama kati yetu kuleta uhusiano mwema sisi na wewe. Tunaendelea kuwaombea wapendwa wakazidi kumkubali Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yao, maana unasema katika neno lako tutakapoamini basi tutaishi japo tutakufa. Lakini Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu ya zawadi hii. Tunaomba ya kwamba biashara za wapendwa mali zilipo na maisha yao Bwana akapate ufufuo mpya. Hata watoto ambao wametatizika hapa na pale na kutatiza wazazi wakapate ufufuo mpya katika maisha yao. Tunaomba Mungu katusaidie hata katika kanisa letu liwe na uvuvio, na basi watoto wako wakafufuke mahali walipo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante. Mungu abariki mahali ulipo, akutende mema.